Nataka tuongee leo
I want us to talk
kukataa
to reject and to be delivered from slavery.
na kutolewa katika utumwa. Kuna maneno hapa matatu nataka uyajue.
There are words here. There are three words I want you to understand.
Cha kwanza ni kukataa, kutokuwa tayari.
The first is to refuse, not to be ready.
Mtu akikataa maana yake hayuko tayari.
When someone is rejecting, that means he's not ready.
Na sisi leo hatuko tayari kuwa katika utumwa.
And today we're not ready to be under slavery.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizo amina zipo. Haleluya.
Hallelujah.
Kukataa ni nini?
What does it mean to reject?
Kukataa ni kutokuwa tayari.
To reject is not to be ready.
Umekataa.
You have refused.
Kukataa ni kupinga.
To refuse is to be against.
Go against it. Unapinga.
You go against.
Na leo tunapinga kuwa katika utumwa.
And today we are against to be under slavery.
Nasema tunapinga kuwa katika utumwa.
We are against to be under bondage.
Kupinga.
We are against.
Kukataa ni nini?
What does it mean to refuse?
Kukataa ni kuzuia.
Is to block.
Kwa hali yoyote unazuia.
To reject it in any way is not possible to me.
Haiwezekani kwangu. Haitakiwi iwe kwangu.
It should not be to me.
Wala siko tayari iwe kwangu.
And I'm not ready to be under that.
Unapinga kwa nguvu zako zote.
You stand against it by all your strength.
Unapinga kwa akili zako zote.
You stand against it by all your mind.
Hiyo ndo maana ya kukataa.
That is the meaning of being against.
Kutolewa maana yake ni nini?
What does it mean to be given?
Kuwekwa nje ya hali hiyo.
To be out of that.
Unatolewa kwenye hiyo hali.
To be taken out of that situation.
Kutolewa maana yake ni kitu yamkini kiko ndani.
That thing which is inside of you.
Tukitaka kutoa hapa ndani tunakuweka nje.
If you want to take you out of this place, that means you take you out.
Kukataa ni kuwekwa nje.
To be taken out.
Kuwekwa nje.
To be set out.
Mungu anataka kama kuna watu wamefanywa mateka hapa wawekwe nje leo.
If you have prisoners here, God wants them to be free.
No, thank you. That is not good. Amen. Nasema ifike huku. Nasema Bwana anataka uwekwe nje leo.
I say God wants to set you free.
Nje.
Out.
Kuwekwa nje.
To set you out.
Leo nataka nikuonyeshe utumwa ulivyo mbaya.
I want to show you how bad slavery is.
Hasa tunaoita utumwa wa kiroho.
Especially this spiritual slavery.
Leo Mungu atafungua ufahamu wako kuelewa mambo makubwa sana.
God today is going to open understanding to understand mighty things.
Nataka unikazie macho namna hii unielewe. Kutolewa ni kuwekwa nje.
To be delivered is to be taken outside.
Nje.
Outside.
Leo utawekwa nje ya kila aina utumwa.
Today you'll be taken outside any kind of prison.
Utawekwa nje ya kila aina utumwa.
You'll be set out of any kind of prison.
Mahali popote ulipokuwa mateka tutakutoa huko.
Wherever you have been taken captive, you shall be set free.
Isaya anasema watu wangu ni watu walioibiwa.
Isaiah said that my people are people who are taken captive.
Ni watu waliofungwa.
These people were robbed.
Ni watu ambao wamewekwa katika mashimo.
They are robbed. The people who are put in the pits,
Hakuna asemaye rudisha.
and no one is saying return them.
Kutolewa maana yake ni nini?
To be taken out means is to be set outside.
Ni kuwekwa nje. Kila mwinyi anayekutumikisha hata kutumikisha tena.
Whoever is taken you captive will not,
Kila mtemi anayekutumikisha hata kutumikisha tena.
whatever chief
Haleluya. Naongelea mambo ya kwenye ulimwengu wa roho hapa. Ni kutolewa.
is to be taken out.
Ukitolewa kwenye utumwa wa kutokubarikiwa,
When you are taken out from bondage of not being blessed, you must be blessed then.
lazima utabarikiwa. Ukitolewa kwenye utumwa wa kutokupiga hatua
When you are taken out from the captivity of not moving forward in the ministry or physically, you must make a step forward.
za kihuduma na za kimwili, lazima upige hatua. Kutolewa,
You are taken out of captivity.
kuwekwa nje, haupo miongoni mwao.
To be taken out of captivity, you are not among them.
Nataka nikuonyeshe leo utumwa, nitakuonyesha vitu vya ajabu sana.
I want to show you very strange things tonight.
Mtoto wa mtumwa ni mtumwa.
You know, a child of a slave is a slave.
Hakuna mtoto wa mtumwa ambaye ni mtu huru.
No son of a slave that is free.
Kwa maana nyingine, kama wazazi wako walikuwa watumwa
If your parents were captives in the spiritual realm, that means you are also a captive.
katika ulimwengu wa roho, manake na wewe ni mtumwa. Ndio maana Yesu anasema kitabu cha Isaya, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
That's what Jesus is saying in the book of Isaiah. He said, the Spirit of the Lord is upon me, not only to heal this.
si kuponya magonjwa. Kitu cha kwanza Isaya alitabiri,
The first thing that is prophesied, he said, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach to the poor and those who are captive About being set free.
anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, nao waliofungwa habari Za kufunguliwa. Kwa hiyo nataka unisikilize kwa makini sana.
So I want you to listen very carefully.
Mungu akutoe nje ya kila aina ya utumwa katika maisha yako.
God will take you out of any kind of captivity in your life.
Akuondoshe kwenye kila aina.
God will take you out of any type.
Haijalishi ni utumwa wa namna gani, lakini aina yoyote ya utumwa.
No matter what kind of captivity, God should take you out.
Akutoe leo. Akutenge leo. Kutolewa maana yake ni nini?
To be given out, what does it mean?
Ni kuokolewa katika hali hiyo.
It's to be delivered from that situation.
Mkono wa Mungu sio mfupi
The hand of God is not shortened that it cannot serve.
hata usiweze kuokoa. Sikio lake sio zito
His ear is not heavy that it cannot hear.
hata lisiweze kusikia. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kutolewa ni kuokolewa.
To be delivered is to be served.
Utumwa unahitaji kuokolewa kwao.
Slavery needs some people to be delivered.
Hakuna mtumwa anaweza kupigana
There is no slave that can fight
akaukataa huo utumwa wake
and reject the slavery without having extra power.
bila kuwa na nguvu ya ziada. Nataka nikwambie leo, Bwana atakutoa wewe.
I won't tell you today, God will deliver you.
Bwana atakutoa wewe.
God will deliver you.
Kanisa nasema Bwana atakutoa wewe.
Church, God will deliver you.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Utumwa ni nini?
What is slavery?
Utumwa ni kutokuwa huru.
Slavery is the situation of not being free.
Haupo huru.
You are not free.
Kiuchumi hauko huru.
Financially, you are not free.
Kihuduma haupo huru.
In the ministry, you are under bondage.
Kwenye ndoa haupo huru.
In your marriage, you are captive. You are captive.
Popote pale you are not free.
Wherever you are, you are a captive.
Utumwa ni hali ya kutokuwa huru.
Slavery is a condition of not being free.
Utumwa ni nini?
What is slavery?
Utumwa ni hali ya kuwa mali ya.
Slavery is the property of being a property of.
Mali ya.
It's a situation of being a property of.
Unakuwa mali ya.
You become a property of somebody else.
Ni mwanadamu lakini mali ya.
You are a man, but you belong to someone else.
Ama shetani
Either to Satan or to God.
ama Mungu. Ndio maana utaona watu wanasema hapa,
That's what people are saying.
nikaota niko katikati ya wafalme au watu.
I dreamt that I was among the people.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Ni mali ya.
They are the property of.
Hizo ndio maana mbili.
These are the two definitions.
Mtume Paulo katika Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza
Apostle Paul in the book of Romans chapter 1,
anasema nimekuwa mtumwa wa Kristo.
he said that I become a slave of Christ.
Maana yake amekuwa mali ya Kristo.
That means he became the property of Christ.
Mtume wa Paulo katika Wagalatia sura ya 4
In the book of Galatians chapter 4, especially verse 7, he says, I am the slave to Jesus.
mstari wa 7 anasema nimekuwa mtumwa wa Kristo. Si mara moja Paulo anasimama
Not once Apostle Paul is saying, he's saying, I am a prisoner of Christ.
anasema mimi mtumwa wa Kristo. Anamaanisha yeye ni mali ya Kristo.
He means this is the property of Christ.
Oh, tumali yake Bwana, tumali yake. Tumali yake Bwana, tumali, tumali yake.
Mali yake, mali yake, mali yake, mali yake,
Hayaya. Kachukua mwanadamu Baba, kafinyanga finyanga, kamfanya mwanamke Baba kwa mfano wake yeye.
Mali yake Bwana, tumali yake.
Yeye.
Mali yake Bwana,
mali yake,
Kachukua na udongo Baba, kafinyanga finyanga, kamfanya mwanaume Baba kwa mfano wake.
mali yake Bwana, tumali yake.
mali yake, mali
Tumali yake Bwana,
Tumali yake,
yake, mali yake, mali yake, mali yake, mali yake,
tumali yake Bwana, tumali yake. Tumali yake Bwana,
tumali yake,
mali yake, mali yake,
mali yake Bwana,
tumali yake.
mali yake Bwana, mali.
mali yake Bwana.
Utumwa maana yake ni nini?
What is slavery?
Utumwa ni kufanywa mali ya.
Slavery is to be made the property of somebody else.
Hata Yesu alipotuokoa
And even when Jesus saved us, he did not just set us free, but he made us to be among his slaves.
hakutuweka tu huru, alitufanya pia kwa watumwa wake. Akasema wazi, jitieni nira yangu
And he said openly, take up my yoke and learn from me,
mkajifunze kwangu, kwa maana mzigo wangu mimi ni mwepesi na nira yangu ni laini.
because my yoke is light and my yoke is light.
Manake ni nini?
What does it mean?
Tumekuwa property yake.
We have made his property.
Tumekuwa mali yake.
We've made his property.
Mtume Paulo katika nyaraka nyingi anaandika, anasema wazi kwamba mimi mtumwa wa Kristo.
Apostle Paul in many letters, he writes and saying openly that I am the prisoner of Christ.
Waraka wa kwanza wa Tito 1:1.
In the book of Titus,
Tito 1:1 anaonyesha jinsi ambaye ni mtumwa wa Kristo
Titus 1:1, he shows how he is the slave of Christ for being his property.
kwa kuwa mali yake. Yakobo 1:1,
In James 1:1,
Yakobo naye anasema
James is saying,
mimi mtumwa wa Kristo.
I am the slave of Christ, the prisoner of Christ.
Yuda 1:1,
In the book of Jude, in all saying, I'm the prisoner, a prisoner of Christ.
Yuda naye anasema mimi mtumwa wa Kristo. Sikiliza, utumwa manake ni nini?
Listen, You know, slavery is if being the prisoner of.
Ni kuwa mali ya. Tulipofanyika wa Yesu, tulikubali kubeba mzigo wake.
When we were made of Christ, we agreed to take his yoke.
Tulikubali kwenda na yeye.
We agreed to walk with him.
Iwe mvua iwe jua, tunaenda.
Be it rain or shine, we walk with him.
Katika kila hali tunaenda.
Every situation, in whatever we move,
Tuna raha tunaenda. Hatuna raha tunaenda.
where we have, we go. Whether we have, we go.
Tumekula chakula tunamwabudu.
Whether we have eaten or not, we worship him.
Tunamwabudu.
We worship him.
Hatujala tunamwabudu.
Whether we have not eaten, we worship him.
Utumwa manake ni nini?
What is slavery?
Ni kuwa mali ya.
It being the property of.
Kwa hiyo siku ya leo tunataka tutolewe
So, today we want to be delivered and we reject slavery.
na kukataa utumwa. Utumwa wa giza
The slavery of darkness.
hauna nafasi ya kutawala maisha.
It has no place to rule over our lives.
Kama una agenda moja na sisi, sema amina.
Amen.
Nasema utumwa wa giza hauna nafasi katika maisha yako.
Any kind of demonic captive have got no right in your life.
Namba moja, kuna mambo nataka uyaone haraka
There are things I want you to learn about slavery.
kuhusu utumwa. Utumwa huu wa kiroho
This spiritual slavery,
uliasisiwa Edeni.
it started from the Garden of Eden.
Ghafla watu waliokuwa mali ya Mungu
Suddenly, people were the property of God.
wakanyang'anywa kwenye mikono ya Mungu.
They were grabbed from the hands of God.
Ghafla wakaingia kwenye mikono ya shetani.
Suddenly, they got into the hands of Satan.
Kwa hiyo kati ya kitu pia ambacho shetani alikifanya Edeni
Among the things that Satan is doing
ni kumbadilisha mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu.
is to transform a man made by God.
Nisikie. Kuna vitu huwa vinabadilisha watu.
Certain things transform people.
Shetani alipoingia Edeni
When Satan got into the Garden of Eden,
alimbadilisha mtu aliyetengenezwa na Mungu.
he transformed a man created by God.
Ghafla mwanadamu aliyekuwa anamheshimu Mungu
Suddenly, the man who was respecting God
akaachana na Mungu kabisa,
changed completely.
akawa wa ajabu mbele za Mungu.
And he was strange before God.
Shetani akahakikisha amemfanya mbaya kuliko yeye.
Satan made sure that he really transformed him to become bad.
Akawa na nguvu ya kupofusha hata fikra zao.
He had the power even to pervert their thoughts.
Akawa na nguvu ya kutawala hata maisha yao.
He had the power to rule over their lives.
Akawa na nguvu ya kuhubiria hata mambo mengine.
He had the power to even preach to them.
Ndio maana Yesu anakuja
And that's why Jesus is coming.
ili nini?
What for?
Awachukue wale watu waliowafanya kwenye mikono yake.
To grab the people who were in the hands of Satan.
Biblia inasema akamnunulia Mungu.
The Bible said that he bought of God.
Kati ya kitu unatakiwa ujue, msalaba pia kazi yake ilikuwa ni nini?
Among the things we have to know about the function of the cross, not only to set you free,
Si tu kukuweka huru, ilikuwa ni njia ya makubaliano
it was a means, an agreement between God and Satan.
baina ya Mungu na shetani. Baina ya Mungu na shetani.
Between God and Satan.
Biblia inasema Ufunuo akamnunulia Mungu
The Bible said that he bought from God people of all nations.
watu wa kila taifa. Wananunuliwa kwa nani?
They were bought from who?
Shetani alishawakamata.
Satan grabbed them.
Shetani alishawafanya mali yake.
Grabbed, made them captivity.
Shetani alishawafanya watumwa wa dhambi.
God made them to be slaves of sin.
Kwa hiyo kazi ya msalaba nyingine
So one job of the cross
ilikuwa ni malipo ya kuchukua watu.
was an appeasement for people.
Kuchukua sio wa kwako tena,
Appeasement. Take them out of Satan.
si mali yako tena.
These are not your property again.
Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo
That's what the Bible is saying. When one is in Christ Jesus, is made a new creation.
amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, amekuwa mpya.
The old has gone. Behold, it's become new.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuna minyororo imevunjwa.
There are some chains been broken.
Kuna mabadiliko yametokea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Changes have happened in the spiritual realm and also physically.
Shetani hana haki ya kumiliki maisha yako.
Satan has no right to
Hana haki ya kumiliki aina ya maisha ya kiroho ulionayo.
Satan has no right to own your life. Satan has no right.
Sema amina.
Amen.
Kama kuna mtu anaelewa aseme amina hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni makubaliano.
It was an agreement.
Unataka nikupe watu utanipa nini?
Do you want me to give the people to you?
Biblia inasema ndo maana Mungu, kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu
What will you give to me? The Bible says, for this why God so loved the world,
hata akamtoa mwanae wa pekee,
that he gave his own begotten Son, so that everyone who believes in him should not perish.
ili kila atakayemwamini asipotee. Hatujaamini tupotee.
We are not believing to be perishing.
Anasema ili atakayemwamini Yesu asipotee, bali awe na uzima, tena uzima wa milele.
So whoever believes in Jesus should not perish, but should have life and fullness of life.
Kaya masetesha
Amen.
utumwa ulioingizwa katika Edeni,
Slavery that was brought into Eden.
wanadamu wanatolewa
So now people are taken out of that slavery, from that kind of bondage, from that kind of captivity.
kwenye utumwa, kwenye utumwa. Shetani amefanya watu watumwa,
Satan made people captives,
watumwa wa ulevi,
the captives of drunkenness,
watumwa wa uasherati,
the slaves of fornication, the slaves of theft,
watumwa wa wizi, watumwa wa.
slaves of.
Paulo anasema nitakayo kutenda sitendi.
Apostle Paul is saying, that which I want to do, that I don't.
Mtumwa hafanyi matakwa yake,
A slave is not performing his will.
mtumwa anafanya matakwa ya bwana wake.
A slave is performing the will of the master.
Tangu leo usiwe katikati ya watumwa kwa jina la Yesu.
They should not be among the slaves in the name of Jesus.
Sisikii sauti zenye imani hapa. Nasema usiwe katikati ya watumwa.
Don't be among the slaves.
Utumwa ni kuwa mali ya
Slavery is being the property of.
uliasisiwa Edeni pale.
It was conceived in the Garden of Eden.
Ghafla watu wakabadilishwa
All of a sudden, man was changed.
wakawa property ya shetani.
They became the property of Satan.
Unapomwambia Yesu, unapomwona yeye shetani anamchukua Yesu,
When you see Satan hating Jesus,
anampandisha juu ya kinara,
and he took Jesus in to the top of the pinnacle, he says, if you worship me, I'll give you all this wealth.
anamwambia ukinisujudia haya yote nitakupa. Hakuna jaribu Yesu alipewa
There is no temptation given to Jesus which was not concerned with Jesus.
ambalo lilikuwa alimuhusu Yesu. Alipomjaribu na njaa, badilisha jiwe hili liwe mkate, Yesu alikuwa anaumwa njaa.
When he tested him about hunger, change this stone to become bread, Jesus was hungry.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu ya njaa, anamwambia badilisha iwe mkate.
So because of that, because of hungry, he says, change this stone to become bread.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Majaribu yote Yesu alipewa yalikuwa yanamuhusu 100%.
All the temptations, they were touching Jesus 100%.
Anamwambia ukinisujudia
It tells, if you can worship me,
hizi mali zote za dunia nitakupa.
all these earthly kingdoms will be your property.
Usifikiri shetani alikuwa anatania.
Satan was not joking in that.
Wote mnajua shetani alizaliwa maisha maskini.
You know that Satan, you know that Jesus was born poor,
Yesu alizaliwa. Alizaliwa kwenye maisha maskini.
was born in a poor condition.
Biblia inasema alikuwa maskini
The Bible says that he was made poor so that we become rich.
ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo wakati shetani anamuonyesha Yesu miliki za dunia,
So when Satan was showing Jesus the kingdoms of the world, he knew what he was doing.
alikuwa anajua anachofanya 100%.
100% he was sure.
Na kama aliweza kushawishi malaika wa mbinguni,
And if Satan could persuade a third of the angels in heaven, he knew even now if I seduce Jesus, Jesus would believe me through the poverty of his father Joseph.
aliamini hata Yesu nikimshawishi hapa atanielewa, kupitia umaskini wa Yusufu baba yake. Lakini Yesu alijua, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
But Jesus, he knew. He came to search, to seek, to save that which was lost.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
He came to seek that which was lost.
Ndio maana Ufunuo wa Yohana inatuonyesha
That's what the book of Revelation is showing us.
kazi ya kwanza Yesu anaifanya
The first that job that Satan is doing.
baada ya kutoka msalabani
When he came from the cross, Jesus, and he went to hell to take the keys.
ni kushuka kuzimu kuchukua ufunguo. Upi?
What kind of key?
Miliki. Miliki ya watu.
The people.
Haya masiata. Na anasema hii miliki siendi nayo mbinguni,
He said that this key, I'm not going to heaven.
nitawafanya hawa wao wavuvi wa wengine.
I make these people fishermen of other men.
Sema amina.
Amen.
Yesu alijua kazi ya injili imeishia, mimi kazi yangu imeishia hapa.
Jesus knew the limit of his work.
Lakini nawapa hawa funguo.
But he said, give these people this key.
Kupitia hawa wataokoa wengine, watawafanya wengine kuwa huru.
Through these people, they will save others. They will make others free.
Na mimi nimeweka kukuweka huru, natangaza uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ah!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akaamini watu,
He believed in people.
akawapa mamlaka, akawapa uweza.
He gave them authority. He gave them the power.
Mitume wanasimama mara ya kwanza, wanahubiri injili, wanawabadilisha wa mateka,
Apostles stand the first time. They preach the gospel. They transform people.
watumwa, wanabadilika.
They transform the captives. They are set free.
Wanakutana na wanawake barabarani, wanabadilika.
They meet women in the road. They are transformed.
Utasema nini kwa habari ya kina Priscilla?
What can you say about Priscilla?
Utasema nini kwa habari ya kina Akila?
What can you say about Aquila?
Utasema nini kwa habari ya watu mbalimbali ambao walibadilishwa na injili?
What can you say about many people who are transformed by the gospel?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Yesu alisema, nipe funguo, siendi nazo mbinguni.
Jesus said, give me the keys. I won't take them to heaven.
Nina watu nitawaamini.
There are people I trust.
Kama Mungu ametuamini kutembea na funguo, tutafungua kila moja, tutaweka huru kila moja kwa mamlaka ya jina la Yesu.
People believe I to walk with me. So we open everyone. Amen. Amen.
Huduma zao ziwe huru, ndoa zao ziwe huru, biashara zao ziwe huru, watoto wao wawe huru.
Amen. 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 Amen.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
You need to be free.
Hallelujah.
Akamwambia Petro, ukifunga
He told Peter, when you bind, it's bound.
kinafungwa, ukifungua kinafunguliwa.
When you loosen, it's loosened.
Nisikie, mitume walitembea kwa ujasiri, walikuwa wanajua wana ufunguo, walikuwa wanajua na mamlaka.
Listen. Apostles walked with confidence. They knew they had the key. They knew they had authority.
Walikutana watu wameteswa na pepo wachafu, lakini kwa sababu wanajua hawa ni mateka, hawa pepo waliwaachia watu.
They came across people captivity. But because they knew, yes, they were tied.
Walikutana watu wamefungwa na mambo mabaya, walipowafungua waliwekwa huru, maana walikuwa na funguo.
Bad things. Yes. Amen. Amen.
That power and authority.
Because they had the keys. That's the power of God.
Nini maana yake?
What the meaning of this?
Shetani alitufanya kuwa mali yake,
Satan made us his property.
akatushika na kutumiliki,
So he grabbed up and monopolized us.
akawafunga watu, funga fahamu zao.
And he tied people, bound people, bound the understanding.
Yaani Mungu amewaletea hata na torati, lakini hawaelewi.
So even God brought them Torah, but they did not understand.
Ni mali ya shetani, utatii saa ngapi ya Mungu? Yaani Mungu, shetani ndo anakuamuru kushoto, kulia, mbele tena.
You know, Satan is controlling life.
Utatii saa ngapi ya leo ya Mungu?
Satan is controlling people.
So amefunga funga maisha yao.
When can they obey God? Satan bound our life.
Lakini Yesu akasema, give me that key.
But Jesus said, give me the key. Nipe funguo.
Give me that key.
Nipe huo funguo.
Nipe funguo.
Give me the key.
Hakusogea, alirusha tu.
He just threw it out.
Na Yesu akauchukua.
And Peter took.
Akamwambia, tangu leo uwe kimya, maana nimemweka mwanadamu juu yako.
Jesus said, from today, be shut up. Amen.
Mwanadamu yote ana uwezo dhidi ya shetani.
Amen.
Akimwamini Yesu ana uwezo dhidi ya shetani, dhidi ya pepo wachafu, dhidi ya majini na mapepo.
Amen. Amen.
Una uwezo dhidi yao.
Amen. Yes, Lord. Yes, Father.
Usinyong'onyee.
Yes.
Ni sawa na askari mwenye bunduki
Don't be weak. You are strong. You have ability.
lakini anaonewa.
It's like a soldier with a gun, but he's under bondage.
Unawezaje kuwa na silaha
Hey, how can you have the weapon and still you are made under captivity?
alafu unawekwa chini ya ulinzi? Shetani mwenyewe anakushangaa.
Satan also will be surprised at you.
Kwa nini? Ulipompokea Yesu
Why? Because when you received Jesus, you are made the son.
umefanyika kuwa mwana. Hujawa mtumwa tena.
You are no longer a slave.
Hujawa mtumwa tena.
You are no longer a slave.
Yesu anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki.
Jesus said, I'm not calling you slaves, but I call you friends.
Maana yake ni nini? Hiyo ni ishara kwamba hawa watu wamekuwa free.
What I mean? That is a sign that these people are free.
Biblia inasema mwana akiwaweka huru, na ninyi mtakuwa huru kweli kweli.
The Bible says, when the Son of Man sets you free, you shall be free indeed.
Kaya mashatai.
Amen.
Hauna sababu ya utumwa kukuonea.
No reason for you to be under bondage.
Hauna sababu ya utumwa kukandamiza.
No reason for you to be oppressed.
When you carry God, you are free now. Jesus, have a seat. Shetani alitubadilisha,
Satan changed us.
akatufanya kuwa mali yake
And he made us his captives in the Garden of Eden.
kule Edeni. Lakini hapa tulishachomoka siku nyingi.
But here, we are moved out.
Tumeshtuka kwamba sisi si wale kama wa Edeni.
We have moved out. We have realized now we are not like him.
Tu mali ya Kristo.
We are the property of Christ.
Tumeandikwa mbinguni.
Our names are written in heaven.
Sisi si watu wa kawaida.
We are not ordinary.
Namba 2, mtumwa amiliki.
The second point, a A slave does not possess.
Hakuna mtumwa anayemiliki.
There is no slave that is possessing anything.
Ndivyo ilivyo hata kiroho.
That's the way it is spiritually.
Ukiwa mtumwa kiroho
When you are captive spiritually, you cannot possess.
huwezi kumiliki. Hakuna mtumwa anayemiliki.
No slave that owns anything.
Hayupo.
No one.
Mtumwa anamilikiwa, si kumiliki.
A slave is always owned, but they don't own.
Mwambie jirani yako, mtumwa anamilikiwa
Tell your neighbor that a slave is always owned and does not own.
na sio kumiliki. Leo nataka katika jina la Yesu
Today I want in the name of Jesus to be perfected in the name of Jesus.
mkamiliki katika jina la Yesu. Bwana akusaidie kumiliki huduma yako.
God make you to possess your own ministry.
Bwana akusaidie kumiliki kiwango chako cha kiroho.
God help you to possess that which you have to possess.
Nataka niongee hapa.
I want to speak here.
Utumwa ni mbaya.
Slavery is bad.
Huwezi kumiliki viwango vya kiroho.
You cannot possess the dimensions.
Mtumwa wa kiroho, mtumwa wa kiroho hawezi miliki viwango hata vya kiroho.
Spiritual slavery. They cannot even possess spiritual dimensions.
Ndio utashangaa yuko juu leo, kesho yuko chini.
You will find tomorrow is up, to next day is down.
Kwa nini? Ni mtumwa.
Why? Because that one is in the bondage.
Hana mamlaka ya kumiliki.
Does not have authority to own.
Hawezi kumtingisha shetani.
He cannot shake Satan.
Hawezi kusimama kwenye ile heshima alionayo.
He cannot stand in his destiny.
Hawezi kusimama kwenye ile mamlaka alionayo.
He cannot stand in the authority he has.
Kwa nini?
Why?
Ni mtumwa.
Because that one is a slave.
Mtumwa, mtumwa, mtumwa hamiliki, bali anamilikiwa.
A slave, a slave, a slave does not own, but is owned.
Ninatangaza kwa jina la Yesu,
I am decreeing in the name of Jesus.
Bwana akupe kumiliki na sio kumilikiwa.
God gave you to possess and not to be possessed.
Bwana akupe kumiliki na si kumilikiwa.
God gave you to own, not to be owned.
Ukamiliki biashara yako, ukamiliki ndoa yako, ukamiliki biashara yako, ukamiliki uzao wako, ukamiliki sasa.
You shall own your business. You shall possess your marriage. Possess your business. Possess your children. Possess now.
Nasema pokea kumiliki.
Go and possess now.
Nasema pokea kumiliki.
I receive it.
Nasema pokea kumiliki.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. I receive it.
Mtumwa hamiliki, bali anamilikiwa.
A slave does not own, but a slave is owned.
Kana Masaya ras. Mwambie jirani yako nisikie vizuri.
Tell your neighbor, listen carefully.
Kuna vitu nitamiliki baada ya hapa.
There are things I shall own after this.
Mwambie naomba usiniite Freemason.
Don't call me Freemasons.
Wewe jua tu ni mkono wa Bwana.
Know that the hand of God,
Mwambie kuna vitu nitamiliki baada ya hapa, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
there are things I shall possess after this service in the spiritual realm and also physically.
Mwambie usinishangae viwango vyangu vya kiroho baada ya hapa, maana kuna kitu naenda kufanyiwa.
Don't be surprised what kind of thing up here, because something is going to happen.
Shout hallelujah!
Hallelujah.
Mtumwa amiliki, bali mtumwa anamilikiwa.
A slave does not own, but a slave is owned.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana akupe kushinda leo.
I decree in the name of Jesus, God give you to win today.
Nataka watu wafike mahali wamiliki vitu, wamiliki kwenye ulimwengu wa roho.
I want people to come to press on. On the spiritual realm.
Kama ni mchungaji unamiliki kiwango chako.
Amen.
Kama ni mwinjilisti unamiliki kiwango chako. Kama ni mwimbaji unamiliki kiwango chako.
Amen. Amen.
Unamwambia shetani, hii ni ya kwangu.
Amen.
Hii ni ya kwangu, Bwana ameniambia. Bwana Bwana ameniambia ni ya kwangu.
Amen. Oh,
Hii ni ya kwangu.
sekete basikala. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuja kuchukua, unamwambia ni ya kwangu.
He comes to grab to say, this is mine.
Uliimba vizuri leo, kesho anakuja kukushusha, unamwambia hapana, hiki ni kiwango changu.
This is my level. Tell Satan, this is my level.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu leo, kesho anakuja kuzima, unamwambia hapana, hii ni miliki yangu, ni miliki yangu, it is mine.
Amen. No, I reject. This is my level. Tell Satan, this is my level.
Mmiliki, mtumwa amiliki, bali anamilikiwa.
A possessor, a slave, does not possess, but instead is possessed.
Baada siku ya leo nabadilisha mfumo.
After today, I transform the system.
Tunageuza meza hizo, tunageuza hizo meza, tunageuza hizo meza, tunageuza hizo meza, tunapindua moja baada ya nyingine.
We turn tables round. We turn tables round. Amen. Amen. Amen.
Nenda ukamiliki sasa.
Amen. Amen.
Umiliki afya yako, umiliki uzao wako, umiliki uchumi wako.
Amen. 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 Amen.
Aliyekombolewa na aseme amina.
Amen. Amen.
Mtumwa amiliki, bali anamilikiwa.
A slave does not own. Instead, a slave is owned.
Maya Satoshi. Mtumwa wa kiroho
The spiritual slavery,
ni mtumwa wa kimwili moja kwa moja.
a spiritual slave is also a physical slave.
Mtumwa wa kiroho ni mtumwa wa kimwili moja kwa moja.
A spiritual slave is also a physical slave.
Huwezi kuwa mtumwa wa kiroho
You can't be spiritual slave and not be the physical slave.
ukaacha kuwa mtumwa wa kimwili.
Shetani akikufanya mtumwa kiroho,
When Satan makes you a slave spiritually, straightforward, automatically you become a physical slave.
moja kwa moja amekugeuza kuwa mtumwa kimwili. Akikufanya mateka kiroho,
When he made you a spiritual captive,
amekufanya mateka
he makes you the captive physically.
katika ulimwengu wa mwili. Now you can find yourself, your things are not moving.
Unajikuta kwamba vitu haviendi mbele.
Your ministry is not moving.
Huduma yako haiendi mbele.
Your service is not moving.
Hata huduma zako haziendi.
You force yourself. You fight so you can stand.
Unajilazimisha tu. Unajilazimisha.
You are the one of upside down, upside down, upside down, upside down, upside down, upside down.
Wewe upo juu, upo chini. Upo juu, upo chini. Upo juu, upo chini.
You pray until you feel yourself, hey, God have mercy on me.
Unaomba mpaka unasema Mungu nihurumie.
I don't know if it is possible.
Sijui kama inawezekana.
I don't know if I can possess this.
Sijui kama ninaweza kumiliki hiki.
I don't know if I can move forward.
Sijui kama ninaweza kwenda mbele.
Why?
Kwa sababu gani?
You are spiritually a slave.
Kwa sababu wewe ni mtumwa wa kiroho.
Spiritually you are a slave.
Katika kiroho wewe ni mtumwa.
You cannot move east.
Huwezi kutembea hata kidogo.
Huwezi kwenda popote.
You can't move anywhere.
Kwa nini?
Why?
Mtumwa wa kiroho ni mtumwa wa kimwili.
A slave, a spiritual slave, is also a slave physically.
Wengi wamefungwa biashara zao kiroho,
Many people are tied. Their businesses are tied spiritually.
kimwili hawezi kufanya chochote.
Physically, they cannot.
Wengi wamefungwa maisha yao kiroho, kimwili hawezi kufanya chochote.
Many people are bound in their lives spiritually. Again, physically, they cannot.
Watakuwa na bidii sana, lakini ni watumwa.
They'll make efforts, but they are captives.
Leo tunakataa na tunatolewa kwenye utumwa.
Today, we reject captivity and we are taken out of that.
Mungu akawaangalia wana wa Israeli.
God, look at the Israelites.
Nitakuonyesha huko.
I'll show you there.
Mara nyingi sana nawaambia, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu
Many times I tell you, you remember your God, your Lord,
aliyewatoa katika nyumba ya utumwa.
who took you from the house of captivity.
Hakuna utumwa bila kifungo.
There's no captivity without bounds.
Hakuna utumwa bila nyumba ya utumwa.
There is no slavery without the house of bondage.
Ukienda Zanzibar watakuonyesha.
When you go to Zanzibar, I got the grace to visit Zanzibar.
Nilipata neema ya kwenda Zanzibar, nikaona nyumba za watumwa,
I saw the houses of slaves.
nikaingizwa mpaka kule chini kabisa, mahali ambapo walikuwa wanafungiwa.
I saw the slave market. I went the slave market there. I was taken down where they were locked in.
Unaposikia Mungu anamwambia Musa,
When you see God is telling Moses, you shall remember the Lord your God, who took you out of the house of slavery.
mtamkumbuka Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nyumba ya utumwa. Nyumba ya utumwa haina amani.
The house of slavery. It has no peace.
Nyumba ya utumwa haina kujibwaga.
The house of slavery. It has no boasting.
Nilikuwa naangalia kale kachemba, alafu naambiwa hapa walikuwa wanawekwa watu zaidi ya 200
I was looking at that chamber, small chamber. I'm told in this chamber, more than 200 people are kept there with the physical eyes.
kwa macho ya damu na nyama namna hii. Nikiangalia hata kwa akili zangu nasema hapa watu 20 hawaingii, lakini kwa sababu ni watumwa wanafungiwa mahali, wamewekwa hapo, they cannot move east, na wala hawawezi kukataa.
As I consider it, I say 20 people can't fit there. But because they were slaves, they were tied, locked in a room. They were put there. Hawezi kwenda magharibi. Hawezi kusema no.
Mungu akamwambia Musa, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nyumba ya utumwa ya Misri.
And God told Moses, you shall remember the Lord your God, who took you out of bondage from the house of bondage of Egyptians.
Wana wa Israeli walikuwa sehemu inaitwa Goshen,
The sons of Israel, they were living in a place called Goshen.
ni eneo lao,
That is their place.
ni eneo lao.
That was their place.
They were not allowed to move out.
Hawakuruhusiwa kwenda maeneo mengine.
Kazi yao ni kufetua matofali tu,
Their job was to make bricks.
kazi yao ni kubeba hivi na hivi tu.
Their job was to work in the treadmills.
Spiritually we are stagnant.
Spiritually hawakuweza kwenda mbele.
Physically we are stagnant.
Hata katika namna ya kimwili hawakuweza.
Hata walipotaka kutoka, Farao akasema
Even when they want to work out, Pharaoh said no.
tuwaongezee kazi maradufu.
Let's add their bondage.
Najua kuna hali unapitia kwenye maisha.
I know the situation that you are passing through.
Najua kuna mazingira unayoona ni tough sasa.
I know that the environment you find very difficult.
Ni kwa sababu Farao wako ameshajua kwamba ukombozi wako umefika.
Because your Pharaoh has known it, that your salvation has come.
Lazima aongeze cash, maana anajua lazima utoke hapo.
You must make it rigor. Yes, Lord.
Am I communicating?
Now,
Kuna watu wanaelewa kitu nasema.
do you understand what I'm saying?
Farao alipojua Israeli wanataka kutoka,
When Pharaoh knew they want to leave, he said, no, let's double their work.
ndipo akasema hapana, doubleize, doubleize, wafanyie kazi ngumu.
Let's double their work. Everything with rigor.
Biblia inasema wakawasababishia hata yale majani ya kufyetua matofali
They were not given even the straws to make it brick.
wasipate kwa urahisi.
They were not given those things.
Kwa nini?
Why?
Walikuwa katika nyumba,
They were in the house the house of bondage.
nyumba ya utumwa. Leo nataka nikwambie, tunaenda kuvunja nyumba za utumwa.
Today I want to announce to you, we are going to break the stronghold.
Wengi huko katikati mnaotaga ndoto mko kwenye nyumba za kwenu huko
Those who are dreaming about their places in your remote villages,
vijijini, interior, hizo zinaitwa nyumba za utumwa.
those are called the houses of bondage.
Mnaota mko shule za msingi, manake ni nini?
You dream that you are in primary schools. What does it mean?
Nyumba za utumwa.
That is bondage. You dream strange things.
Mnaota vitu vya ajabu vilivyopita, manake ni nini?
What does it mean?
Nyumba za utumwa.
That is captivity.
Tuna prayer point leo ya kuvunja nyumba za utumwa.
We have a prayer point now to break all the bondages.
Tutaziangusha zote, wala utaziona tena katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nyumba za utumwa.
The houses of bondage.
Mtumwa kiroho ni mtumwa kimwili.
Spiritually bondage. A spiritual slave is also a physical slave.
Mtumwa kiroho
A slave spiritually automatically is a slave physically.
ni mtumwa kimwili. Namba 4, mtumwa hana uhuru.
The fourth point, a slave is not free.
Ndivyo ilivyo kiroho.
That's the way it is spiritually.
Ukiwa mtumwa kiroho,
When you are a slave spiritually,
una uhuru kiroho.
you lack freedom spiritually.
Hebu leo kitu kibasti pa,
Let you today come to a defining point.
uwe unaweza kuomba masaa 3
Let you become able to pray for 3 hours.
non-stop prayer.
Non-stop, you pray 3 hours.
Uwazi matatizo yako, umeingia rohoni.
You don't think about your problems, but you are spiritually deep.
Uwazi shida zako, umeingia rohoni.
You don't think about your problems, but you are spiritually engaged.
Hebu leo kitu kipasuke pa,
Let something, burst into you.
huduma yako ionekane.
Your ministry, let it be seen.
Si unanyanyuka leo hii
Not today you are up,
kesho unanyong'onyeshwa
tomorrow you are weak.
chini.
Down.
Kwa nini?
Why?
Mtumwa kiroho
Because a slave spiritually automatically is not free.
hana uhuru. Ukitaka uhuru wa kimaombi
If you want to be free in prayers, you must be set free spiritually.
lazima uwe huru kiroho. Ukitaka uhuru wa kihuduma
If you want to be free in your ministry, you must be set free spiritually.
lazima uwe uhuru kiroho. Ukitaka uhuru wa kiutumishi lazima uwe huru kiroho.
If you want to be freedom in the ministry, you must be free spiritually.
Ndio maana leo nataka uwe huru kiroho na kimwili.
That's why today, I want you to be free spiritually and also physically.
Uwe huru kila mahali, uwe huru.
You must be free everywhere. You must be set free.
Weka mkono wako kwa nguvu kichwani, sema nitakuwa huru leo.
Put your hand and say, I must be free today.
Unajiwekea mkono, eka kwa nguvu, sema nitakuwa huru leo
I'm going to be at liberty.
kwa jina la Yesu.
I'll be free today in the name of Jesus.
Ndio majitu yakiwa huru, utaona kazi zao, utaona namna wanafanya, utaona utumishi wao, utaona kazi zao, utaona vitu wanafanya.
Yes. When people are free, you will see their works. You will see how they do. You will see their ministry. You will see their works. You will see the things they do.
Kwa nini?
Why?
Mwana akiwaweka huru,
When a son of man sets you free, you become free indeed.
unakuwa huru kweli kweli. Wanyanyuke mitume hapa tuwaone,
We want to see apostles here.
wanyanyuke wainjilisti hapa tuwaone, wanyanyuke manabii hapa tuwaone, wanyanyuke watu wenye kitu cha Mungu ndani yao tuwaone, wanyanyuke wachungaji wenye heshima tuwaone.
We want to see evangelists here. We want to have prophets here. People, things of God, want to see them. Amen, amen.
Maana yake wako huru katika jina la Yesu.
We are free in the name of Jesus.
Na wewe huru kwa jina la Yesu. Be free in the name of Jesus.
Amen.
Be free in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Mtumwa hana uhuru.
A slave is not at liberty.
Mwambie jirani yako, mimi naenda kuwa huru leo.
I am going to be free today.
Mwambie hujanielewa na kuambia niko huru leo.
Understand? I am at liberty today.
Hajataka muongezee sauti mpaka sikio lipasuke. Mwambie naenda kuwa huru leo.
I am going to be free today.
Kuwa huru.
Be free.
Mwana akiwaweka huru,
When a son of man sets you free, you become free indeed.
unakuwa huru kweli kweli. 5, utumwa ni jambo la majira.
Fifth point, slavery is a seasonal issue.
Ndio maana tunasemaga wakati wa utumwa.
That's why we say the time of slavery.
Utumwa ni jambo la majira.
Slavery is seasonal.
Majira.
Seasonal.
Majira.
Is a seasonal.
Leo utasikia unamwambia mzee, hivi ulizaliwa lini mzee wangu?
Today we'll ask someone, when were you born?
Wakati utumwa unaanza anza hivi
Someone will tell you, an old man will tell you, during the time of slavery.
ndo nilizaliwa.
That's the time I was born.
Kwa nini?
Why?
Utumwa ni jambo la kimajira.
Slavery is a temporary issue.
Kuna maandiko nataka uyaone hapa,
There are some scriptures I want you to read.
ni manne tu.
Four scriptures, and then I want to pray with you.
Alafu niombe na wewe. Andiko la kwanza liko katika Nahumu 3
The first scripture is found in the book of Nahum,
mstari wa 10.
chapter 3, verse 10.
Na hii inaonyesha it is a generation.
And this shows that slavery is generational.
Ni issue ya kizazi.
It's the issue of the generations.
Hadi watoto wako wanakuwa watumwa.
Even the children may inherit to become slaves.
Ndio maana nakwambia mtoto wa mtumwa
That's why I'm telling you that the son of a slave is also a slave.
ni mtumwa. Nisomee Nahumu.
Read for me
Hata hivyo alichukuliwa mbali, alikwenda utumwani. Watoto wake wachanga walisetwa kwenye maachano ya njia kuu zote.
Ndio.
Watu wake wenye heshima wakapigiwa kura, na wakuu wake wote wakafungwa kwa minyororo.
Ndio.
Tena utalewa, utafichwa, tena utatafuta ngome kwa sababu ya adui.
Hebu anzia mstari wa 8 watu waelewe vizuri.
Je, wewe u mwema kuliko No-Amoni uliowekwa kati ya mito, uliozungukwa na maji, ambao boma lake lilikuwa bahari, na bahari ilikuwa ukuta wake.
Ndio.
Kushi na Misri walikuwa nguvu zake, nazo zilikuwa hazina mpaka.
Ndio.
Putu na Walibia walikuwa wasaidizi wake. Hata hivyo alichukuliwa mbali, alikwenda utumwani.
Nani huyo? Huyo mtu. Ndio.
Watoto wake wachanga walisetwa kwenye maachano ya njia kuu zote.
Ndio.
Watu wake wenye heshima wakapigiwa kura, na wakuu wake wote wakafungwa kwa minyororo.
Watoto walifanywaje?
the children.
Watoto walifanywaje? Rudia, watoto walifanywaje? Watoto walisetwa.
Watoto wake wachanga walisetwa kwenye maachano ya njia kuu zote.
Watoto ni wachanga, hawajui A wala B.
These are infants.
Lakini kwa sababu utumwa ni kitu cha generation,
But because slavery is generational,
na watoto wanaingia kwenye hiyo kifungo.
children found themselves also in the same kind of captivity.
Kwa nini utumwa wa kiroho ni kitu cha kibaya?
You know, spiritual captivity is really bad.
Kilichokufunga wewe
Whatever has bound you,
hakiachi kufunga watoto wako.
it cannot fail to bind your children.
Kilichokuzuia wewe
What has stopped you
hakiachi kuzuia watoto wako.
cannot stop to hold your children.
Anauliza, je, wewe ni mwema kuliko wale?
Are you so kind than those?
Na hao watoto wamechukuliwa.
And these children are taken.
Na sio hivyo tu, anasema hata watu wenu wenye nguvu,
Not only that, he said, even your mighty war, the honorable people, they were also taken to captivity.
watu wao wenye uwezo walichukuliwa utumwa. Watu wengi mnafahamu hapa, katika historia ya watumwa ni watu gani walikuwa wanatafutwa sana?
Many people know this. In the history of slavery, what kind of people were sold?
Ni watu wenye nguvu.
Those who are strong men.
Nataka nikwambie neno moja.
I won't tell you one word.
Kila mwenye nguvu kwenye familia yenu
Every strong man in your family who has been made a captive, whether it's born again or not, this altar will set that person free now.
aliyefanywa mtumwa, ameokoka au hajaokoka, madhabahu hii itamwachia huru leo. Itamwachia huru leo.
This altar will set him free.
Itamwachia huru leo.
The altar will set that free.
Anaamini au haamini, ataachiliwa huru leo.
Whether they believe or not, will be set free.
Wengine mnajua hapa, mna kaka zenu wana miaka 60 sasa,
You know, you have your brothers. They are maybe 60 years, but they don't like to marry.
hawataki kuoa. Kwa nini?
Why?
Sio wao, ni watumwa, wanahitaji kuwekwa huru.
Not them. They are slaves. They need divine intervention to be set free.
Na leo popote walipo watawekwa huru katika.
And today, wherever they are, in the name of Jesus.
Wengine mnajua mna ndugu zenu ambao ni wakubwa, wenye nguvu, ambao unajua kabisa nguvu zao sio za kawaida, lakini unajua kabisa ni watumwa.
You know, you have your relatives. They are old and they are strong. You know for sure that they are very strong. But you know for sure that they are slaves.
Ndio maana hawawezi kupiga.
That's why they cannot make it.
I prophesy in the name of Jesus.
I prophesy today.
Ninatabiri kwa jina la Yesu.
I prophesy in the name of Jesus.
Waachiliwe!
Let them be set free.
Waachiliwe!
Let them set free.
Waachiliwe!
Be set free.
Waachiliwe!
Be set free.
Pale Shinyanga waachiliwe!
By Shinyanga, let them be free.
Pale Bukoba waachiliwe!
Bukoba, let them be free.
Pale Kilimanjaro waachiliwe!
Kilimanjaro, let them be free.
Pale Singida waachiliwe!
Singida, let them be free.
Hapa Dar es Salaam waachiliwe!
And Dar es Salaam, let them be free.
Utumwa,
Slavery,
utumwa unatembea generation to generations.
Captivity is generational.
Mtumwa ni mtumwa.
A child of a slave is also a slave.
Wengi wanalia leo hapa
Many people are in tears today because of the slavery of their parents.
ni kwa sababu ya utumwa wa wazazi wao. Nisomee Nehemia 5:5.
The book of Nehemiah.
Bwana shuka. Bwana shuka. Nisome hiyo Nehemia 5 alafu tukaombe.
Amen. Walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu.
Nehemia 5:5, rudia.
Walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu.
Miili ni ya kwetu kabisa,
The flesh is ours, but it's like the flesh of our brethren.
lakini ni kama ya ndugu zetu. Miili ni ya kwetu kabisa,
So the flesh is ours completely, but they are possessed by others.
lakini inamilikiwa na watu wengine. Kila kilichomiliki mwili wako
Whatever that is possessed your body must fall down today in the name of Jesus.
kinaanguka leo kwa jina la Yesu. Anasema lakini miili yetu
It says, but our flesh
ni kama ya ndugu zetu, ni kama ya watu wengine.
is the flesh, is like the flesh of our brethren.
Tunashangaa mtu ana magonjwa yasiyoishi.
You surprise someone is having endless kind of diseases.
Leo kisukari,
Today is diabetes.
kesho hiki, kesho pressure,
Tomorrow is something else. Next day, pressure.
kesho hali hii.
Another day, that condition.
Kila siku mwili umemilikiwa, umefanywa mali ya wengine.
Every day. Because the body is possessed. It has been made the property of others.
Niangalie kwa macho ya mwili wako. Ninatangaza tangu leo,
I decree from today,
uwe mwili wako utakuwa wa kwako.
your flesh shall be yours.
Nasema mwili wako utakuwa wa kwako.
Your flesh shall be yours.
Hakuna mtu atakayeingilia mwili wako, wala macho yako hayataingiliwa.
No one can own. Amen.
Magonjwa ya macho yaondoke, magonjwa ya miguu yaondoke, magonjwa ya tumbo yaondoke, magonjwa ya kifua yaondoke, korona ikimbie.
Amen. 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 Amen.
Aya bashakatosh.
Amen.
Manake nini?
What does it mean?
Miili ni ya kwetu,
The flesh is really ours, but
lakini wanamiliki watu wengine.
others own them.
Hiyo ndo kazi ya watumwa.
That is the job of slaves.
Hata kwenye chakula awali wakashiba,
Even in eating, they are not satisfied
miili yao inakontroliwa na watu wengine,
because their bodies are controlled by other people.
wanawafungia na yoko nira.
They bind them. They bind them with some yoke, with the chains.
Kwa nini? Miili ni ya kwao,
Why? Because the flesh are really theirs, but others have possessed them.
lakini wengine wamemiliki. Kila ndoto inayokuashiria mwili wako kumilikiwa,
Every dream, that is a sign that you are monopolized.
tangu siku ya leo
From today,
iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho.
it has to be the end of it. Amen. Amen.
Maana huo ni mwili wa Yesu,
That is the body of Christ.
ni mahali Yesu anakaa.
That is where Jesus dwells.
Miili ni yetu,
Our bodies, but others own them.
lakini wanamiliki watu wengine. Utumwa huo wa kiroho.
That is spiritual slavery.
Endelea.
Na watoto wetu kama watoto wao.
Oh, watoto ni wetu. Nasema watoto ni wetu,
Our children are ours, but lakini,
but lakini wanamiliki watoto wengi, watu wengine.
but others own them.
Nisikie na unitazame ulioko hapa.
Listen carefully.
Atakayetoka kwenye kiuno chako
Whoever comes out of you,
au aliyowahi kutoka kwenye kiuno chako, ninaamuru asiwe mali ya mtu mwingine.
or those who came out of you, I decree they shall not, there shall be nobody's property.
Ninakataa asiwe mali ya mtu mwingine. Wachawi wasimtumikishe mtoto wako, waganga wasitumikishe mtoto wako.
Amen. Amen.
Ninakataa kuonewa kwako.
Amen.
Watoto wako wawe huru.
Amen.
Anasema watoto ni wa kwetu,
Children are ours, but they are owned by other people.
lakini wanatumiwa na watu wengine. Wengine ndio wanawatumia watu.
Other people own them.
Utaona tu mabadiliko baada ya maombi.
You will see changes of the prayers tonight.
Mtoto asiyekusalimia atakusalimia.
A child does not greet you, will come greet you.
Utaona baada ya mabadiliko.
You will see some changes.
Mtoto asiyeelewa darasani ataelewa.
Amen.
Utaona baada ya maombi haya.
Yes.
Vyovyote vilivyozuia watoto wako wakawa mataira hawatakuwepo tena.
Yes. Yes, Lord.
Kwa nini?
Why?
Watoto ni wa kwetu,
The children are ours, But
lakini wamemilikiwa na watu wengine.
others make use of them.
Shika tumbo lako kama ni mwanamke, na kama ni mwanaume shika kiuno.
Hold your tummy. If a man hold your waist, say by the authority given by Jesus,
Sema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Hizo sauti hazijafika, sema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu.
kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, watoto wanaotoka hapa hawezi kumilikiwa na mtu mwingine.
Watoto wanaotoka hapa hawawezi kumilikiwa na mtu mwingine. Sema ninaamuru hayo na ninatangaza hayo kwa jina la Yesu.
Naamuru hayo, natangaza hayo kwa jina la Yesu.
Sema naamuru hayo na natangaza hayo kwa jina la Yesu.
Naamuru hayo na natangaza hayo kwa jina la Yesu.
Sema tena naamuru hayo na natangaza hayo kwa jina la Yesu.
Naamuru hayo na natangaza hayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Hebu endelea kusoma. Angalia, mili ni ya mtu mwingine, watoto wa mtu mwingine.
Continue reading. The flesh belongs to a person,
Endelea.
Kumbe mnawatia utumwani wana wetu
My God.
na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo, maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu.
Si shetani.
not Satan.
Nafikiri kuna watu hawajaelewa hilo andiko. Watu wengine wana mashamba yetu
Other people, they have our vineyards, our vineyards.
na mizabibu yetu. Mwambie jirani yako, mtu mwingine
Another person
ana mashamba yako
has your vineyard, has your farm.
na mizabibu yako. Kila mali ya mikono yako
Whatever property of your hands that is owned by other people.
iliyomilikiwa na watu wengine, I declare in the name of Jesus Christ.
Natangaza katika jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus.
Natangaza katika jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Project yako iliyomilikiwa na watu wengine, Bwana aireverse sasa, airejeshe kwako.
Amen. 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 Amen.
Ndoa yako iliyomilikiwa na watu wengine, Bwana aireverse kwako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Huduma yako iliyomilikiwa na watu wengine, Bwana aireverse.
Amen. Amen. Amen.
Itasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, chochote cha kwangu na watoto wangu kilichomilikiwa na watu wengine, natangaza sasa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, vije upande wangu sasa, na vinyang'anya huko ziliko, na virudisha kwangu.
Chochote cha kwangu na watoto wangu kilichomilikiwa na watu wengine, natangaza sasa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, vije upande wangu sasa, na vinyang'anya huko vilipo, na virudisha kwangu. Hebu tamka popote unaposikia kuna kitu chako kimenyang'anywa na mtu mwingine, kirudisha upande wako.
Chochote ambacho kimenyang'anywa na mtu mwingine na kirudisha kwangu katika jina la Yesu. And then God say, I became very angry when he hear your cry.
Bwana anakasirika sana anaposikia kilio chako. Tangu leo, kwa damu ya msalaba,
From today, by the blood of the cross,
kwa damu ya Yesu,
by the blood of Jesus,
chochote cha kwako
whatever yours,
kilicho mali yako kimezuiwa kwenye ulimwengu wa roho
that is yours, but have been stopped in the spiritual realm, and by any demonic agent, by any power of Satan, by the same grace, uko huru sasa.
na wakala yote wa giza na nguvu yote ya shetani, kwa neema hiyo you are free now. You are free now.
Uko huru.
Go and possess.
Uko huru.
Go and possess.
Nenda ukamiliki.
Possess, possess.
Nenda ukamiliki.
Possess, possess.
Miliki sasa.
Possess your house.
Miliki sasa.
Possess your house.
Miliki watu wako.
Possess your health.
Miliki nyumba yako.
Possess everything.
Amen.
Possess your ministry.
I possess.
Possess now.
I possess.
Possess now.
I possess.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Tumalizie na Nehemia. Bado miwili. Nehemia 9:16. Hebu nianze kuanzia mstari wa 16 na kuendelea.
Nehemiah.
Nikuonyesha sifa za Mungu alafu let us pray.
Nehemia 9:16 anasema, lakini wao na baba zetu wakatakabari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu,
Wao na baba zetu wakatakabari wakafanya shingo zao kuwa ngumu.
wala hawakuwasikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao.
Ndio. Ndio.
Lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa.
Ndio.
Lakini wewe u Mungu,
Lakini wewe u Mungu.
But you are God.
Ndio hapa nataka nikuonyeshe Mungu kwa nini anakutoa kwenye utumwa.
And I want to show you why God take you out of bondage.
Ni njia gani anazozitoa kuzitumia Mungu leo kutoa kwenye utumwa?
What kind of means God is using to set you free.
Nehemia anasema baba zao
Nehemiah is saying their fathers,
walikuwa na shingo ngumu,
they had hard necks.
hata wakajikuta kwenye utumwa.
They found themselves in slavery.
Lakini yeye ni Mungu
But he is God with this kind of characters to take people out of bondage.
mwenye sifa hizi hapa za kuwatoa watu kwenye utumwa, Naomba urudie, lakini wewe ni Mungu. Hebu anza.
But you are God.
Soma hapo.
Lakini wewe u Mungu,
Lakini wewe u Mungu.
But you are God.
uliye tayari kusamehe.
Ishia hapo hapo. Cha kwanza ni utayari wa Mungu anytime just to forgive.
The first, God is ready to pardon.
Listen to me. Nisikilize na kufundisha kitu cha msingi sana. Mungu kila wakati yuko tayari kusamehe.
All the time God is ready to pardon.
Biblia inasema lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe.
The Bible says, but you are God ready to pardon.
Yamkini wa utumwa
Peradventure that you are a slave, it has right in your life.
una haki kwenye maisha yako. Lakini yeye ni Mungu aliye tayari, Halazimishwagi kusamehe.
But he is God who is ready. He is not forced to forgive.
He is ready to forgive.
God is ready to forgive all the time.
Nikuulize, watu wangekuwa wanalipa nini ili wasamehewe na Mungu?
If people had to pay something, things would be difficult.
Mambo yangekuwa magumu. Lakini anasema yeye ni Mungu aliye tayari kusamehe.
But he said that he is God ready to forgive.
Hapa nikaipata tabia nyingine ya Mungu.
So here I'm talking about another character of God.
A permanent behavior of God.
Ni tabia ya kudumu ya Mungu.
Msamaha, utayari wa kusamehe.
Ready to pardon.
Yaani yeye yuko tayari.
God is ready.
Yaani popote unapomkuta Mungu yuko tayari kusamehe.
Wherever you find God, God is ready to pardon.
Na kuagiza na wewe popote utakapokuwepo uwe tayari kusamehe.
And I also tell you that wherever you are, be ready to pardon others.
Mwambie jirani yako popote utakapokuwepo kuwa tayari kusamehe.
Popote utakapokuwepo, kuwa tayari.
Yaani unajua mtu anakutendea jambo, lakini uko tayari kusamehe.
If someone doing something for you, but you are ready to forgive.
Am I communicating here? Hivi mnanisikia kitu nasema? Haungoji akuombe msamaha, wewe uko tayari.
You don't wait someone to ask forgiveness, but you are ready to pardon.
Anasema lakini wewe Mungu u tayari kusamehe.
But you are God, ready to pardon.
Mwambie jirani yako unaelewa hilo andiko?
Tell your neighbor, do you understand this scripture?
Nataka hii tabia iwe ndani yako.
I want this part of scripture to be part of your life.
Mwambie jirani yako tabia iwe ndani yako.
This character to be inside of you.
Yaani popote ulipo, yaani uwe tayari kusamehe.
Wherever you are, you will be ready to pardon.
Umenielewa?
You listen?
Wameinama hawajainama, uwe tayari kusamehe.
Whether someone bow down or not, but be ready to pardon.
Wamesema sorry hawajasema sorry ni nguo, uwe tayari kusamehe.
Wameomba msamaha, hawajaomba msamaha, be ready to forgive.
Kichaga sorry ni nguo. They say sorry or not. Lakini kwa sababu ni tabia ya Mungu.
Whether wanasema samahani au hapana, because it's the character of God.
Yuko tayari kila wakati.
God is ready all the time.
Yuko tayari kila wakati.
Ready all the time.
Kila wakati yuko tayari.
All the time God is ready.
Yuko tayari kusamehe.
He is ready to pardon you.
Na wewe iwe ni tabia yako.
So that has to be your character.
Popote ulipo, kuwa tayari kusamehe.
Wherever you are, be ready to pardon others.
Acha wakufanyia unavyofanyia.
Whatever they offend you, know that you are ready to pardon.
Lakini unajua niko tayari kusamehe.
To pardon others.
Hata hajaniomba msamaha, hajaniambia chochote. Mimi
They have not pardoned. They have not asked for forgiveness. They not said, I'm sorry.
hujawa na tabia ya Mungu.
You don't have.
Popote ulipo, uwe na tabia, utayari wa kusamehe.
Wherever you are, you should have the character. You must be ready to pardon.
Utashinda ile jaribu kwamba jua lisichwe kabla hujapatana na ndugu yako.
You will overcome this. Know that.
Yeye ataondoka anajua amekukwaza, lakini kumbe ulishasamehe.
You live knowing that he has offended you, not knowing that you have already forgiven.
Anaondoka anajua nimemuumiza,
They leave you knowing that they've pained you,
lakini kumbe moyo wako umefungiwa mitambo ya kiroho.
not knowing that your heart is spiritually connected with forgiveness.
Imefungwa mitambo ya kiroho ya msamaha. Unajua kusamehe.
You know to forgive.
Nataka nikwambie, hii ni sifa ya Mungu.
I won't tell you. This is the character of God.
Popote utakapomkuta yuko tayari kusamehe.
Wherever you are, wherever you find God, God is ready to pardon.
Sasa na mimi nataka nikwambie siku ya leo, huo utumwa mmeingizwa kwa namna yote.
I won't tell you today
Walifanya kwa lazima au kwa vyovyote.
whether they forced you to pardon slavery, that character will set you free.
Tabia hii leo itakuweka huru. He is ready to forgive your parents.
God.
He is ready to forgive your family.
Amen.
Yuko tayari kusamehe.
Umeomba sana lakini yuko tayari kusamehe.
Yes, we have prayed a lot, but God is ready to pardon.
Anasema niko tayari kwa kuwa wewe ni Mungu
He says, I am ready because you are God, ready to pardon.
na upo tayari kusamehe. Kwa hiyo acha kuwaza jamani, unajua nimepata story hii ya familia ilikuwa ni nzito.
So don't think about, I've got the story of this family.
Wazazi wako hawajawashinda wana wa Israeli.
Your parents have never gone beyond the children of Israel.
Wazee waliotoka Misri
Those who came out of Egypt, they were stubborn than you can imagine.
walikuwa na shingo ngumu kuliko unaofikiri. Baba yako hakuwa mtata.
Your father has not been so stubborn.
Angekutana na kizazi cha kina Farao
If your father came across those generation of Pharaoh,
kipindi kile cha kina Musa kile, majamaa wanamkaba Musa hadharani, wanamwambia sikia,
the time of Moses, those guys robbed Moses in the open and said, man, give us your God, and otherwise we kill you.
tupe Mungu la sivyo tunakuua. Haruni kwa kuogopa watu
Aaron, for fearing people,
ikabidi atengeneze kinyago,
he agreed to make the calf
wanaabudu mchana na usiku, kwa sababu Mungu
because he is God.
yupo tayari kusamehe.
You are ready to pardon.
Ataisamehe familia yako, atakusamehe na wewe, nawe utakuwa huru katika jina la Yesu.
Will forgive your family. Will also forgive you. And will become free. In the name of Jesus.
Nasema kwa sababu Mungu yuko tayari kusamehe, atasamehe familia yako, atakusamehe na wewe, na utumwa utakoma, kwa maana Bwana yuko tayari kusamehe.
Because God is ready to pardon, will forgive your family, will also forgive you. And slavery will be abolished because God is ready to pardon.
Amen.
Amen.
Mwenye neema
Yuko tayari kusamehe,
Ready to pardon
lakini amejaa neema.
is also gracious.
Nilishawafundisha hapa nguvu ya neema.
I also taught you about the power
Grace, neema.
of grace.
Neema.
Grace.
Neema.
Grace.
Neema, neema. Neema imefunuliwa. Neema kwa wamama. Neema imefunuliwa. The power of grace.
Nguvu ya neema.
The power of grace.
Nguvu ya neema.
Neema ikifunuliwa mahali,
When a grace is released,
hata shetani awe na haki kiasi gani.
whether or not Satan has got the right.
Hivi mnanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Kwanza, Mungu yuko tayari kusamehe.
First, God is ready to pardon.
Pili, anahusisha kitu kinachoitwa neema.
Second, God is gracious.
Mimi huwa naamini hivi, nikimwombea mtu kwa vitu viwili,
When I pray for someone two things, even if it's mission impossible, it must be possible.
hata kama imeshindikana, lazima iwezekane. And these are spiritual principles.
Na hizo ni kanuni za kiroho.
Ninapomwombea mtu
When I pray for someone,
mercy, mercy, what does that mean?
huruma.
Ninapomwombea Mungu kwa huruma ya Mungu,
When I pray for the mercy of God, by the mercy of God, najua kwamba inawezekana.
by God mercy, I know it is possible. Nikiunganisha huruma,
When I connect it with the grace of God, and I say, go free, I'm telling you, even if you are a sinner, you must succeed.
nikaunganisha na neema, na nikasema nenda, na kuambia hata kama una dhambi lazima ufanikiwe. Ni mahali ambapo, sikiliza, ni mahali ambapo hahitaji umeandikwa mbinguni au hujaandikwa mbinguni.
It's a place where don't need that you are written in heaven or not.
Neema ya Mungu ni ya watu wote.
Grace of God is for all.
Huruma ya Mungu ni ya watu wote.
The mercy of God is for all.
Listen, when we pray for mercy and grace, maana yake ni nini?
Tunapoomba kwa huruma ya Mungu and kwa neema ya Mungu, maana yake ni
Tumeondokana na kila kiunzi chochote
that means we are free of all the obstacles which stops us not to receive.
kinachotuzuia tusipokee. Watu hawajanielewa kitu nasema. When you pray by God grace,
Tunavyoomba kwa neema ya Mungu, tunapoomba kwa huruma ya Mungu pia,
when you pray by God mercy, nataka nikwambie, ukijiona unajiona mwenye hatia,
if you find yourself guilty, I want to teach you one principle.
nikufundishe principle leo. Kuna saa shetani amekutelezesha kidogo,
Sometimes Satan has taken you.
shetani amekufanya ujione kwamba huwezi,
Satan has made you to be like you're nobody.
umesema uongo kidogo na sio intention yako, umefanya hivi kidogo, and now you find yourself you are guilt.
You have lied. And not that intentionally. By accident you find yourself missing something and you find yourself having a guilt conscience.
You cannot even pray, you cannot even fast.
Huwezi hata kuomba. Huwezi hata kufunga.
Ulipanga maombi ya saa 9, ukiamka unajisikia kutokuomba, maana unahukumiwa ndani yako.
You can't see to pray and can't because you have self-conscience, self-guilt.
Ndio wakati uanze kuita huruma ya Mungu, neema ya Mungu, huruma ya Mungu, neema ya Mungu, huruma ya Mungu, neema ya Mungu.
Now call for grace of God.
Kama na watu nawasaidia hapa. Call for God grace and mercy.
Ita kwa huruma ya Mungu na neema ya Mungu.
There is no any principle can fight these two things.
Hakuna kanuni inaweza kupigana na hivi vitu viwili.
Hivi mnajua huruma
You know about the mercy.
inaweza kumsababisha mtu afanye kitu ambacho hajataka kufanya?
Mercy can cause someone to do something that didn't plan to.
Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu.
That's the way it is to God.
Akihusisha huruma yake
When God invokes his mercy in your life,
kwenye maisha yako, akihusisha neema yake kwenye maisha yako, hii alo haijalishi shetani anasema nini au anasema nini.
invokes his grace upon your life, this one, no matter what, no matter what, no matter what, no matter what,
Haikuwa rahisi kuokoa watu, lakini alihurumia dunia, alihurumia watu.
it was hard for the people.
Haikuwa rahisi kuiokoa dunia, lakini aliileta neema.
Amen. He brought the grace.
Neema ikafunuliwa kupitia Kristo, kanisa likaokolewa, watu wakawekwa huru.
Amen. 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 Amen.
Unajikuta you are down.
You find yourself so down
Wengi mnaacha kuomba.
and you can't pray.
Niliwaambia unapokosea usijifiche.
I told you, even when you make mistake, don't hide yourself.
Mwangalie jirani yako, mwambie ni chanzo cha kiroho. Ni chanzo cha kifo cha kiroho.
That is source of spiritual death.
Call the grace of God.
Ita huruma ya Mungu.
Nina maombi ambayo nataka nikwambie, nikikuwekea mkono hivi nikasema, Baba kwa neema yako,
I have prayers when I lay your hands on you, and I pray for the grace of God upon you.
Baba kwa neema yako na kwa huruma yako,
And by the grace of God, Father,
Baba umfanyie huyu.
let it come to happen.
Pengine nilipokuwa na kuangalia niliona vitu vingi ambavyo vinazuia.
Sometimes when I look at you, I saw a lot of things which stop you.
Pengine nilipokuwa na kuangalia kuna vitu niliona kwa kweli hata nikakuombea maombi ya kukupaka nini hautaka ufunguke.
Perhaps I saw things. Sometimes I look at you and there's some obstacles.
Lakini neema ikihusishwa, lakini huruma ikihusishwa, neema ya Mungu ikihusishwa, huruma ya Mungu ikihusishwa, haijalishi wewe ni nani.
But when the grace is involved, and when the mercy is involved, the grace of God is involved. The grace of God is involved. No matter what, you must be free.
Hivi ni vitu viwili nataka nikupe siri.
These are two things I want to give you a secret.
Call for the grace
Ita kwa neema ya Mungu.
and call for the mercy.
Ita kwa huruma ya Mungu.
Huruma.
Huruma, grace, mercy of God.
Ee Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Bartolomayo alijua
Bartholomew knew about this.
siwezi kupona macho yangu.
I cannot eat. Lord Jesus,
Mpaka akasema Yesu mwana wa Daudi, so nifungue macho, unihurumie.
Jesus, the Son of David, not open my eyes. Ah, have mercy on me.
Ambaye alikuwa kipofu, haijalishi alikuwa na dhambi ngapi, hatuonyeshwi akiongozwa sala ya toba, maana huruma ya Mungu inafungua vitu.
Mercy on me. No matter how sinful I is. Amen. God, the mercy of God opens it.
Yesaya. Mwambie jirani yako huruma na neema ya Mungu.
Tell your neighbor, the mercy and the grace of God.
Kwa hiyo hata kutoka kwenye utumwa leo, kutoka kwenye utumwa leo,
Being set free from slavery today.
it is now we are going to call the mercy of God.
Utakwenda kuita kwa huruma ya Mungu.
We call the grace of God.
Utakwenda kuita neema ya Mungu.
Kuna vifungo vimekataa kukuachia.
Some bondages are so stubborn.
Call the grace of God.
Ita neema ya Mungu.
Call the mercy of God.
Ita huruma ya Mungu.
Usiku wa manane, ita huruma, ita neema, ita huruma, ita neema.
At midnight, call the mercy of God. Call the grace of God. At midnight, you shall see me in my prayer room.
Ndio utanikuta niko chumba changu cha maombi. Sina maneno elfu, sina nini, najua maneno mengine ni asante Yesu, asante Yesu.
I have no other words. I have no 100. I know other words. It's only thank Jesus. Thank you, Lord.
Hilo neno lina maana nyingi, wewe unaweza kuliko mimi.
That man, that word, a lot of meanings. You can do than me.
Asante Yesu, umetenda kuliko nilivyofikiri.
Thank you, Jesus. You have done more than I imagine.
Asante Yesu, utatenda kuliko nilivyofikiri.
I know you shall do it.
Now
Thank you, Jesus.
we know maneno ambayo hayahitaji, yani kuna vitu Mungu ili akufanyie lazima akufikishe mahali ya kupekete, akuchekeche.
Sasa, words. You know there are things for God to work on you, God must sift you.
Na nilishawafundisha hapa, hakuna kitu Mungu anafanya bila kuhusisha neema.
God must assess you. Nothing God is going to do without involving His grace.
Do you remember? Do you remember? Hakuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako bila neema yake kuhusika, bila huruma yake kuhusika.
Nothing God can do in your life without involving His grace, without involving His mercy.
Because you don't deserve anything.
Kwa sababu hustahili wewe.
Una dhambi nyingi, zingine za kuwaza, zingine za kutenda, zingine shetani amekulazimisha, zingine hujataka, zingine ni mapepo yalikusukuma.
You have a lot of sins. Somewhere you are thinking, some by commission, sins of omission, sins of commission.
Unaita huruma ya Mungu, unaita neema ya Mungu, unaita huruma ya Mungu.
Sometimes the demons, you call the grace of God, you call the mercy of God.
Wajanja wamenielewa ninachosema.
Some few people know what I'm saying.
Fanya mazoezi utaniambia.
Do the exercise and tell me.
Utamtandika na hata amini.
Exercise this and tell me.
Shetani huwa anasukumaga watu kwenye makosa.
You know, Satan is pushing people to sin.
Hujajipanga usema uongo, cha umeshasema uongo.
You have not planned to speak lie, but you start lying without knowing.
Unaanza tu kutubu, Baba ni rehemu, Baba ni rehemu, Baba ni rehemu, Baba ni rehemu, Baba ni rehemu.
Wakati Baba nirehemu, rehemu, rehemu amekuua kiroho.
And you continue repenting, you can't pray.
Saa ya maombi huwezi kuomba, huwezi kusoma neno.
So you can't pray.
Kwa nini? Anakushuhudia uongo wako.
You can't read the gospel because you have the guilt conscience.
Unatubia uongo mwaka mzima, mwezi mzima, hujajua principle ya kiroho.
You repent 1 month. You have not known the principles.
Na wewe nikwambie, kuna saa unatakiwa uelewe, huu mwili uliofinyangwa na maudongo huu haujawahi kuwa sawa sawa hata siku moja.
Sometimes you have to understand. It has not been good at all.
Huu mwili uliotengenezwa na udongo haujawahi kuwa sawa sawa hata siku moja.
Amen. Amen.
Lakini kwa neema yake, lakini kwa huruma yake, by his mercy and grace.
Yes, by His grace. Yes, by His mercy. Yes, yes, Lord.
Unanielewa kitu nasema?
You understand what I'm saying?
Usio kafikiria huo mwili uliofinyangwa finyangwa na udongo huo unaendana na mambo ya kiroho.
Don't think you have. Don't think that your body can walk with the things of spirit.
Biblia inasema, Paulo anasema, mwili wangu unashindana, roho yangu inashindana na mwili.
Bible says, this body is fighting. My spirit is fighting the body.
Mwili, roho hii radhi, lakini mwili wangu unanizuia.
You know the soul is willing, but my flesh.
Roho hii radhi nimtumikie Bwana, lakini mwili unakataa.
Oh yes. Oh yes.
Roho hii radhi nifanye mapenzi ya Mungu, lakini mwili unakataa. It is when we call the grace of God. It is when we call the mercy of God. Aya mashete.
Yes, Lord. Yes, Father.
Unakaa tu, Baba sielewi. Unatubu mpaka unakufa. Na hujasamehewa by the way, kwa sababu haunavyo mtu ndivyo alivyo. Kama you don't feel forgiveness, you are not forgiven. Kubali kufika mahali kuita neema ya Mungu, kuita huruma ya Mungu wakati unaona umekosea.
Just come to a place you call the grace of God. Invite the mercy of God when you are at guilt.
Si tu Mungu nisamehe.
Not only God have mercy.
Na mimi hata niwaambie, watu wengi wameuliwa kwenye sala za toba na hawajui.
Many people have been repenting and could not make it.
Narudia, watu wengi wameuliwa kwenye sala za toba na hawajui.
Many people spiritually dead because of repenting all the time.
Baba nisamehe. Hivi hujaiona mtu mkutano unaanza, sema mkutano unaanza.
Repent all the time by repenting. From the time of the crusade, the day one,
Siku ya kwanza, Bwana asifiwe. Haleluya! Yesu atakuja na moto wake na mamlaka yake, watu wataenda jehanamu, wanaotaka kuokoka.
the preacher's there.
Haya, yeye siku ya kwanza Jumatatu,
The first day of the crusade, those who want to give their life to Jesus, the man is there the first.
wa kwanza na kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tangu leo nimeokoka.
I received Jesus as my Lord and personal Lord and Savior.
Amen.
From today I'm born again. Amen.
Siku ya pili ya mkutano, haleluya, haleluya, yule tajiri, yule tajiri, yule tajiri, yule tajiri akaenda jehanamu, akaenda jehanamu.
The second day of the meeting, again, hallelujah. The rich man.
Jamani, moto, moto kule jehanamu aliteseka, kule jehanamu. Wa kwanza kuokoka
People want to give their life to Jesus again.
yeye tena.
The first in the line. Yes. And the third day again.
Siku ya tatu ya mkutano, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 8, jamaa anaokoka tu.
From the first day of the crusade to the eighth day, every day the man is born again.
Si kwamba ni chizi, anahisi dhambi ndani yake, hajaweza kuelewa.
Not he's crazy. He has a guilty conscience. He has not understood.
Nataka nikwambie, watu wengi wanang'ang'ana wanapotaka kupeleka hata mahitaji yao mbele za Mungu, shetani anawakumbusha ile dhambi uliyotenda, hichi ulichofanya, hichi ulichofanya.
I won't tell you. Many people continue. Satan remind them of the sin. Satan remind them, this you did, that you did.
Hawawezi tena kuomba, wanarudi kwambia Mungu, mimi sielewi.
So they can't pray. They go back, start repenting.
Sikiliza nikwambie, hizi kazi hizi, pangekuwa kuna aliyekamilika, hakuna ambaye angetumiwa.
Listen. These jobs,
No one.
if some were perfect, no one could do this.
Sema amina kama unanielewa. Na Mungu hajawahi kutumia waliokamilisha, anawakamilisha watu ili awatumie.
Amen. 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 Amen.
My Lord, my God.
Oh, my Father. Yes, Lord.
Unatafuta watu waliokamilika.
We are searching perfect people.
Hata malaika wenyewe hawajakamilika.
Even angels themselves are not perfect.
Walimwasi Mungu mbinguni, wakawa vituko vya kutisha.
They rebelled in heaven. They were rebellious.
Leo ni dunia iliyoharibu.
Yes.
Wameharibu dunia hii.
Amen.
Tumekuwa na shetani kwa sababu aliasi.
Yes.
Sikiliza, huo mwili uliofinyangwa na matope huo hauwezi kwenda sawa sawa na Mungu.
That body from soil, it cannot be perfect.
Inawezekana ukampa Yesu maisha yako, inawezekana utembea na Mungu, lakini usisahau kuita huruma ya Mungu, usisahau kuita neema ya Mungu.
Can give God Jesus. Amen. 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 Amen.
Sivyo utakufa kiroho.
Amen.
Utakufa kiroho.
Amen.
Ndio utashangaa uachaki kukosea wewe. Kila siku unakosea.
You'll be surprised.
Kila siku unakosea.
Every day you are making mistakes.
Unakosea. Uwe na hakika ukiita neema ya Mungu, ukiita huruma ya Mungu, ikijidhihirisha kwako, haikusababishi tu ukosee, yani haifuti lile kosa lako, linafuta chanzo cha kosa lako.
Every day you are making mistakes. Be sure if you invoke the grace of God, the mercy of God, if it reveals inside of you. Amen.
Unapoita huruma ya Mungu, unapoita neema ya Mungu,
When you call the mercy of God, when you invite the grace of God, does not delete the mistake you did.
haikufuti lile kosa. Kazi ya toba ni nini?
The work of repentance is repentance is specifically for one mistake.
Toba ni specific kwa kosa, lakini huruma na neema ya Mungu ni nini?
But the grace and mercy of God is for that to remove
Ni kwenye lile kosa kuliondoa na kuondoa chanzo cha hicho kosa.
it up to the source.
Yesu alipoletwa kama neema, hakupambana tu kuondoa makosa, Alidili na chanzo cha kosa.
Amen.
The source of the problem. Call the grace of God.
Ita neema ya Mungu.
Call the grace. Huu mwili umetobolewa.
Ita. This flesh, this flesh, this flesh, this flesh is not perfect.
Yaani Mungu akatoboa na masikio ya kusikiliza umbea wewe. Yeye ameyatengeneza vizuri, wengine yako hivi.
This flesh with the ears with which you can hear some gossips.
Huu mwili Mungu aliyokupa mdomo mpana
This flesh with a wide mouth, the mouth and the tongue inside of it.
na ulimi mrefu. Si rahisi kutembea sawa sawa.
It's not easy to walk in perfection.
Remember to call the grace of God.
Ita huruma ya Mungu, ita neema ya Mungu katika maisha yako.
Remember to call the mercy of God in your life, in your future, in your destiny.
Ita neema ya Mungu, ita neema ya Mungu, ita huruma ya Mungu kwenye mustakabali wa maisha yako.
Call the grace of God. Kuna mtu namsaidia hapa. Watu wana mambo wewe. Unatafuta watu wakamilifu. Kuna watu wanazunguka dunia nzima kutafuta watu wakamilifu. You cannot find it. Wewe mwenyewe sio mkamilifu hapo ulipo.
You are seeking perfect men in the world.
Yaani unatafuta nipate mchungaji ambaye ni mkamilifu.
You can't find none. You are busy going round. I want to see a pastor who is perfect.
Yaani kama Mungu.
I want to see a pastor like God himself on this planet Earth with this kind of flesh.
Ndo nitakuwa hapo kanisani kwake safi.
And so I'll be in that church where I have a pastor who is perfect.
Sasa ndo nitamwabudu Mungu sasa. Nakwambia ama hadi Unguja.
I'm telling you, go around.
Nenda hadi kwa wazungu you'll find.
Go even up to Europe.
Utakuta anampenda Mungu sana lakini ana tatizo la
You never find one.
racism.
You'll find someone, a good minister of God.
Yaani ni mtumishi wa Mungu. Ana upako vya kutosha.
He has anointing.
Lakini anachukia watu weusi.
But again, you find someone maybe hating black.
Na mbinguni utamkuta. Sasa utashangaa sasa.
And you'll find him in heaven. Whoa! Hey! Hey! Yes!
Usiuliwe kwenye internal conflict. You have been killed. Hii kitu imeua watu wengi sana. Watu wanaacha kuomba, wanakumbuka
Don't commit spiritual suicide.
Kile. Mimi nataka nikwambie, ukiita huruma ya Mungu, maana yake hii huruma ya Mungu haiji
When you invite the grace of God, that means that does not come just to remove your sin.
kukuondolea tu dhambi. Ukiita huruma ya Mungu inakuja kutafuta source.
When you invite the grace of God, it comes to locate the source of the problem.
It finds the source.
It uproots it altogether.
Unaposikia Nehemia anasema utayari katika msamaha, na anasema hu mwingi wa rehema, kwa hiyo utumwa lazima uondoke.
When Nehemiah said, be ready in pardon, he is full of grace. Yeah, man.
Kwa nini? Huruma ya Mungu na neema ya Mungu ikiingia mahali,
When the grace of God and mercy of God that not just remove the problem, but it uproots the source of the problem.
haiondoi tatizo, bali inaondoa chanzo cha tatizo. Yesu alipokuja, nataka nikwambie, hakudili tu na watenda dhambi, alidili na chanzo cha dhambi
When Jesus came, I won't tell you, he did not deal with the only sinners, he dealt with the source of sin.
ambaye alikuwa ni shetani mwenyewe.
That was Satan himself.
Kwa hiyo ndio kazi ya neema na ndio kazi ya huruma ya Mungu.
And that's the job of grace, the job of the mercy of God.
Haidili na dhambi ulionayo.
Not only the sin, that sin can continue to torture you if you continue to repent.
Dhambi hiyo itaendelea kukutesa kama utaendelea kuitubia. Kila siku unalia, ukiamka unalia, ukinyamka hivi unalia.
Amen. Amen.
Ita huruma ya Mungu, ita neema ya Mungu.
Oh, oh yeah.
Hiyo huruma ya Mungu na neema ya Mungu ikiingia,
Oh yeah.
lazima kitu kifanyike. Anasema kwa huruma yake na kwa neema yake, kwa huruma yake na kwa neema yake, utumwa utavunjwa leo.
By his grace, by his mercy, by his mercy, by his grace, slavery will be abolished today.
Nilikuwa nakuonyesha kidogo uhusiano
I was only showing you a small kind of relationship.
kati ya neema
Relationship between grace and mercy of God.
na huruma. Ukimwona mtu anasema Baba nisamehe, ni rehema, naomba toba.
When someone is saying, God, have mercy, repent.
Wengi wenu mnajua nyie mmekuwa mnatubia hivyo vitu na mnavirudia.
Some of you have been repenting the same sin for a long time.
Hamkujua siri.
You do not know the secret.
Issue unapotubu, Baba nirehemu, nisamehe,
You know, when you say, God, I repent, I repent, you are praying for God kuingilia.
you pray just for God to intervene that situation. Unaweza ukasamehewa na hilo kosa likafutwa kabisa.
And later on, your sin was deleted.
Lakini una hakika kilichokusababisha ukose
But what caused you to err, you can find it there.
ukakikuta kiko pale pale. Kesho ukajikuta kwenye lile kosa.
Tomorrow you might find yourself committing the same sin.
But when you call God grace,
But when you invoke the grace of God, unapoleta huruma ya Mungu, neema ya Mungu, ndio kusema unamuita Mungu ashughulikie chanzo cha tatizo, chanzo cha dhambi ile.
when you call God mercy, that means you call God to deal with the source. The source of that problem. Leo Mungu atadili na source ya utumwa kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Nakaribia kumaliza sasa hivi. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kuna vitu vitatu hapo. Yuko tayari kusamehe kila wakati,
There are three things there.
ni mwenye neema,
God is ready to pardon.
Anasema si mwepesi wa hasira,
God is ready to pardon.
ni mwingi wa huruma.
Is gracious, is merciful.
Isaya 61:1 nilishasema. Ndio maana Yesu alikuja.
That's why Jesus came.
Anasema
He says,
61:1.
Isaiah 61 verse 1.
Anasemaje?
And he says,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Rudia nyuma yangu, sema kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hiyo ndio kazi ya Yesu chini ya jua.
That is the work of Jesus.
Watumwa wote,
All slaves,
wa kishetani, wa dhambi, wa mateso, magonjwa na uharibifu, hawatumwa wawekwe huru.
satanic slaves, of sin, of affliction, oppression, sickness, and destruction. This kind of slaves must be set free.
Na leo tutamuomba Yesu kwa nguvu hii aliyoikiwa, kupitia neema yake, kupitia huruma yake, kila utumwa kwenye maisha yako to become end.
And we shall pray to Jesus by this power, through this grace, through this mercy, every kind of slavery in your life
Simama kwa miguu.
Stand.
Oh, ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na watangazia Jubilee.